Wiki moja tu baada ya Philomena Mwilu kuchukua nafasi ya kaimu jaji mkuu baada ya kustaafu kwake David Maraga, sasa idara ya mahakama imetangaza nafasi ya jaji mkuu kupitia chapisho katika gazeti la serikali lililotiwa saini na kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu. Idara hiyo imewataka wale walio na ari ya kuwania nafasi hiyo kutuma maombi kwa tume ya huduma za mahakama JSC. Wale walio na nia ya kuwania nafasi hiyo ni lazima wawe mawakili katika mahakama ya juu wakiwa wamehudumu kwa muda wa miaka 15 au wawe majaji wa mahakama ya rufaa au ya juu. Wanafaa kuwa na maadili mema, wasioegemea upande wowote na pia watimize matakwa ya kipengee cha sita cha katiba kuhusu uongozi na maadili. Tayari watu kadhaa wameonyesha nia ya kuchukua nafasi hiyo, akiwemo kaimu jaji mkuu Philomena Mwilu, aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Philip Murgor, rais wa mahakama ya upeo William Ouko, mwanasheria mkuu Kihara Kariuki na aliyekuwa mwanasheria mkuu Githu Muigai. Itakumbukwa mwaka 2016 Jaji Maraga aliwapiku wenzake kuchukua nafasi hiyo, na JSC ilikuwa imepanga kuanzisha mchakato wa kutafuta jaji mkuu miezi 6 baada ya Maraga kustaafu, lakini yeye na wanachama wengine wa JSC walitupilia mbali wakisema ni kinyume cha sheria.